Kufika Kongo. Hao ambao unawatazama hapo ni mashabiki wa TP Mazembe, kama ambavyo unaona wana vibe. Huyu wanatoa ile nembo ambayo inaonyesha nembo ya TP Mazembe. Hao ni mashabiki wa TP Mazembe wakiwa hapa nje ya uwanja wao na ndani tayari ikiwa ni timu ya Tanzania Young Africans ikiwa inafanya mazoezi. Kama ambavyo unawatazama hao ni mashabiki wa TP Mazembe mara baada ya kufika hapa wakiwa na bendera zao. Hii yote tu ni kuelekea katika mchezo wa kesho ambao unawakutanisha Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Mashabiki hawa kwa sasa wako nje ya uwanja huu ambao utatumika kwa ajili ya mchezo huo hapo kesho. Kila mtu mashabiki hao wa TP Mazembe kama ambavyo unawasikia hapo na kuwatazama.
Unamjua? Eh? Umemwona wapi?
Sawa, mashabiki hao wa TP Mazembe namna ambavyo wanaifahamu Ayoma Media pamoja na waandishi wake.
Amwambia amulike kule.
Kesho ni mchezo ambao unawakutanisha vigogo hao wawili, TP Mazembe ikiwa wameshafungwa kule Benjamin Mkapa goli 3-1 mchezo wa marejeano huu, lakini Young Africans wao wanakwenda kumaliza ugenini kama ambavyo Simba jana tulishuhudia akimaliza ugenini. Mchezo huu mwingine wa kombe la shirikisho ni mchezo ambao unakwenda kutoa tathmini kwa Young Africans kuelekea katika robo finali ambapo tayari wamefuzu, lakini kwa TP Mazembe kujitathmini kila ambacho wamekifanya na kila ambacho hawajafanikiwa kukipata msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Ni timu ambayo ilikuwa na historia nzuri. Ukitazama shabiki yule TP Mazembe, vibe lake, namna ambavyo anacheza, ni leo hii kabla ya mchezo hapo kesho, ni vibe kubwa sana ambalo analo, anacheza, ana vibe, anaringa mwenyewe. Sasa hivi wanaikaribisha Young Africans nyumbani kwao. Mara ya kwanza walikuja kule Dar es Salaam Tanzania. Sasa hivi ni wakati wa Young Africans kuja kuona na kulitazama vibe la mashabiki wa Kongo. Vibe la mashabiki wa TP Mazembe ambalo ulikuwa ukilitazama, nimeona ni bora nishuke nizungumze nao. Wao wenyewe wanasemaje kuelekea katika mchezo huu? Kaka, vipi?
Ah, mzuri sana dada.
Uko poa?
Niko poa sana dada.
Una vibe hivyo?
Navaa hivi nasema Mazembe disan, niko ni Mazembe wa mudamu. Jomi huyu.
Wewe ndio wewe Mazembe ambaye iko damuni.
Ni wewe mimi mwenyewe wa ndani.
Young Africans wamekuja na kesho mchezo unaanza hapa.
Mutapikiwa kesho, President Moise asosema mutapikiwa ti jusqu'à 2-0. Mutapikiwa kesho.
Mtapikiwa nini?
Mutapikiwa magoli ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 4, ya 5.
Yoka nanu, yoka nanu. Tati. Donc.
Uhakika?
Tuko na hakika yote hapa hivi unetona sisi.
Kwani msimu huu hamjafanya vizuri kwenye michuano hii?
Sisi chofaa vizuri, aone ma étoile. Aone ma étoile. 5 étoiles. Aone 5 étoiles. Ah, sisi chofaa vizuri. Ah.
Hamna nafasi tena kwenye michuano hii.
Tuko nafasi sisi tuacheza Ligue des clubs, club de ligue.
Kwa upande wa shirikisho Young Africans,
Ya shirikisho tusha comprendre na president munyasha kuchikia. Mais kesho tutamipikwa, mutapikiwa lisusu.
Mais tati.
Ba supporter babangi lisusu. Hey! Ba supporter.
Mais tosa boye, Fiston Kalala Mayele lobi akotia te. Ngai naoloba nano alingala mpo acomprendre. Fiston naoloba mpona Fiston. Lobi moloko dika pene toyebi bango. Fiston Kalala Mayele na petit oyo mosusu Juma Shaban, toyebi bango baa bajoueur babetaki na mboka na biso. Mais lobi bayebaki ye oyo eza Congo, RDC eloko ya makasi, bakotia te. Donc Fiston kutu na libungu manzengele epai na biso akotia te. Mais tosala boye, mais yanga toyebi yango na Afrique te.
always you doubt about the performance of Mayele and Juma Shaban. You don't think he's a good player?
Mais donc boye natangi Fiston Kalala, Fiston Kalala o Juma Shaban, baa bajoueur oyo ngai nayebi bango te.